Sasa mzee Masharubu, Mimi nimemuona mgonjwa.
Ndio.
Nashukuru mgonjwa anaendelea vizuri, na isitoshe nimemkagua, nimejaribu kumgusa tumbo, mikono na yuko vizuri.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Toka jana namshukuru alhamdulillah, kidogo afadhali afadhali, hata leo asubuhi vile vile afadhali afadhali hali yake.
Alafu jengine pia nashukuru kwa ukaribu wako, kwa sababu hapa katika Kiambo huwa hawataki mzee Sadi angalie mgonjwa, lakini wewe ni mtu wa pekee, una ukaribu ulioweza kuniruhusu kwenda kukagua mgonjwa wako.
Sawa sawa. Kweli kweli. Sawa sawa. Ndiyo, sawa sawa.
Mimi nashukuru na nimefurahi sana ukaribu wako, ila utafurahia matokeo.
Ndiyo. Sawa sawa. Inshallah.
Mimi nimefurahi sana.
Ndiyo.
Unajua watu wengi wananipiga piga, lakini leo nimefurahi sana.
Sawa sawa. Inshallah.
Asante kwa hili.
Asante sana.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Kwema kabisa.
Si mzee Sadi yule?
Ndiye yule.
Sasa we hujui kama yule hapa kijijini anaogopeka?
Najua sana lakini kaja hapa moja kwa moja mambo kufika hapa kaingia ndani. Sikuweza kupata kumzuia kwa sababu kugombana na mtu mzima.
Na huyo mtoto umeenda kumtizama alipotoka.
Sijenda mimi bado.
Unajua yuko hali gani na ikashatoka yule?
Sina uhakika.
Maana yule akimwona mgonjwa tu akimgusa tena hayupo.
Nasikia tu tabia zake hizo. Lakini sijaingia hata ndani mimi.
Ilikuwa mzuie.
Sasa nitaweza kumzuia vipi na yeye kapita tu kenda zake ndani?
Wewe umefanya makosa, atapitaje unamtizama na wewe?
Ndio unajua mtu wa kijiji utafanya nini?
Yaani afadhali ingekuwa kutoa akili ndio kapita, lakini hata akili hajakutoa.
Pamoja na haya ndo kanizidi kete ndio kaingia ndani. Mtu wenyewe unamjua hata kwa mfano ukimzuia hapa mlangoni huwezi kumzuia. Yeye anaingia zake ndani tu. Tutafanya nini bwana?
Huyu mzee hafai.
Na hakamatiki.
Kapi hahemi.
Hapumui.
Ndiyo, hatukusiki wala chakula hakendi.
Mzee Sadi. Mzee Sadi. Mzee Sadi. Mzee Sadi. Mzee Sadi. Ulolitaka lishakuwa.
Hebu kwanza tuliza jazba, ongea nikufahamu.
Sio nitulize jazba. Umefanya nini mule ndani ulivyotoka? Umefanya nini yule mtoto?
Hebu kijana tuliza jazba, alafu niambie kwa utaratibu ili nikufahamu.
Kwa zile heka heka nilizoziona kule, yule mtoto hatunaye. Kesha kufa na wewe ndio ulikuwa unataka, kwa sababu wewe unajulikana hapa kijijini. Ukimwangalia mgonjwa, twende. Ushampoteza mtoto yule.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inalilahi kweli. Wewe si ndio ulomuua?
Ngoja kwanza. Aha, sasa naanza kukumbuka kitu. Hivi nimetoka kumwangalia mgonjwa, yaani mtoto wa Masharubu.
Ulimjuaje? Wewe umemuua.
Kwa sababu ndio nimetoka kumwangalia.
Ametutoka umemtoa. Maana afadhali ukatotoka yeye mwenyewe, umemtoa. Wewe si ndio ulienda kule?
Mimi mashetani yangu yawezi wewe, sawa? Sasa amefariki au sio? Maziko saa ngapi?
Maziko saa ngapi? Wewe si ndio ulikuwa unataka ya kumzika? Nenda kule kaulizie kwa maziko saa ngapi, alafu uone utakachofanya.
Sasa kijana, mbona unapani?
Sio na paniki, wewe mzee ushazoea na nilikwambia muda mrefu we, anga zangu mimi usipite.
Hebu niambie hiyo anga yako ndio ipi mimi nisipi?
Kwangu pale, sogea uone nitakachokufanya.
Sasa mimi kwako leo nakuja kulala. Sasa
Nakwambia utakapopita katika anga zangu sitakuacha.
tungoje msiba umalizike. Nakuja kulala kwako. Mimi nimekwambiaje? Wewe walipokuambia wazee wako usipite, mimi ndo ninapoishi hapa.
Nadili na wewe.
Wewe kijana mdogo utakupoza huo kubabu zako.
Nakwambiaje? Nakusubiri, njoo. Sasa Sharubu, sisi tumetoka huko tumekuja kwa hapa tu kumdiskasi huyu mzee mwenzio mzee Sadi. Kesha tuchosha hapa kijijini. Tunataka utupe angalau ushauri tufanye nini? Si umenifahamu hapo? Ehe, kwa hiyo tupe ushauri tujue tunafanyaje.
Me huyu mzee, me mwenyewe namuogopa.
Wewe mzee Sharubu ukisema muogopa. Na yule ni mtu alikaze, mzee Sadi ni mtu alikaze. Mumwachie uko, mumwachia, kanjitaba taba sasa hivi kiambo kizima akipita utatetemeka. Unisikia? Sasa sisi sasa vijana mwendo kasi. Hatubufanya mtakavyo nyie.
Sikiliza kibacha nikwambie,
Mutupe mpango tumuondoshe huyu.
nisikilize kibacha nikwambie. Ukimwambia Masharubu kama mzee Sadi kacheza naye, kamlea sijui, itakuwa hamna suluhisho. Suluhisho lilotuleta sisi hapa tusilisahau. Kilichotuleta sisi hapa ni kuja kwa Masharubu kutaka kumuondoa mzee Sadi. Tupite njia gani ya kumuondoa mzee Sadi?
Kweli mnachokisema, lakini maana mimi mwenyewe nashindwa kuolewa kwa sababu yake yeye mzee Sadi.
Kiukweli tabia zake tushazichoka hapa kijijini. Sijui hata tumfanye nini hasa huyu mzee. Yaani mimi, yani kwa mimi kabisa binafsi yangu, yani simpendi hata kumuona.
Hebu tuambie tufanye nini sasa, tupite njia gani bwana? Maana kwa kusema hivi hivi itakuwa hatumalizi. Bora tujue sasa tutafanya nini tukalimalize huko huko.
Nyie mmenifuata. Sawa. Mkunifuata ushauri wangu. Je, tufanye nini?
Wasema tufanye nini vipi? Nangu nsubiri pambe mapande ya mapanga shughuli kesha. Ha, subiri nini?
Mapanga?
Ndio.
Panga ukimpiga hapa la penyea huku utamua mzee Sadi.
Panga halina mwanga.
Mimi naona bora tumpige moto. Tumchome moto tu basi. Ataungua tu ule.
Panga halina mwanga.
Awe ya moto yote sijui ya panga yote mnacheza tu. Bora mumwage tindikali basi. Kesi iishe.
Wewe mbona unataka tuchelewesha tindikali watakaipata saa ngapi lini?
Sikilizeni mimi niwaambie.
Ah, huyu naye wewe na
Tusubiri ni mzee Sadi katoka na safari zake, kaingia ndani mwake, tukajua mzee Sadi kashaingia ndani mwake, yumo sasa hivi. Tuchome banda lake moto.
Nyie yote mnacheza tu.
Basi.
Nyie yote mnacheza. Yule mzee Sadi mtamuweza?
Maana kashatuchosha.
Si tushajua yupo ndani kalala.
Mtamuweza yule mzee Sadi?
Haya ndo mawazo, haya ndo maarifa mazuri.
Moto ndo kila kitu.
Twantiliani moto.
Moto tutampata mara moja.
Moto ndo kila kitu.
Lakini kuna kipindi alitiliwa moto, mmesahau nyinyi. Kibanda kikaunguzwa na mtu kufa hajafa. Mmesahau?
Nalo kweli
Mimi naona mnacheza tu na yule mzee Sadi kwa sababu yule mzee Sadi juzi tu mtoto watu kafa, afu leo mnapanga tu sijui tukampange tukatikate
Maana mnakuwa kama mgeni na mzee Sadi.
Basi
mapanga, sijui mtamfanya nini yule mzee Sadi.
kama nyi hamuwezi, naona mumpata kigagasiko cha maneno, mumpata kigagasiko cha maamuzi. Mie sasa naamua mzee Sadi mie ndo nitakayeshughulikia na ndo tukofika hatima hawakaja wakabidhi mwili huu hapa mzee Sadi.
Kibacha.
Mie naona hapa suluhu kuhama kijiji, tumwache hichi kiama.
Mzee Sadi ha nini hapa?
Tuhame sote.
Tumwachie kikia.
Hata ntadi nani tukishauka sote si hapa kwenye kiama.
Kibacha.
Ataruka atatufuata huko huko.
Sio kuruka hapo. Yule keshaandamwa zamani. Kwa hiyo bado atamfuata yule. Yule anapoenda anaonekana yule. Wewe muulize yule. Haja kuandama mzee Sadi wewe.
Unajua Kibacha yote tutakusaidia wewe.
Wewe usiseme wanisaidia, wanisaidia mie vipi?
Tutakusaidia wewe Kibacha kwa sababu mzee Sadi kana kopita. Anasema kwa kila kwa Masharubu anasema kashaenda, ndio maana Masharubu kwa anaogopa.
Sasa
Kwangu mimi kashakuja.
Na hakuna sehemu asiyoenda hapa, kwa kila mtu kashaenda.
Asa hivi hivi anasema hamu yake ni Kibacha.
Msikilizani nyie, tena msikilizani vizuri. Kama mwanisaidia mie, niachiani mwenye kazi nitahesabu saidiwa nyie mie. La kwanza. La pili, wewe kutia figisu figisu za mwanao akataka nitoa duniani. Leo anaambia nisaidia mie.
Na ndio hicho mimi ninachokiogopa.
Wewe asema hapo mwenyewe kusema kwamba kunkosa olewa kwa sababu ya nini mzee Sadi?
Nimekosa nakosa wanaume wa kunioa.
Mama huyu hapa kanlima, huyu mama kanlima.
Na
Kanlima kanhangaika kantoka jasho mavuno siku alopita mzee Sadi tu akagusole mpunga mmoja wote unaungua.
Sijapata kitu.
Si kweli mamangu?
Kweli sijapata kitu.
Halafu leo ambaye mwasema nisaidia mie, mwacheni hapa hapa.
Ni kweli.
mimi kanipa vitisho vingi sana, yani mpaka namuogopa yani.
Nyesi hawakeri, nyesi hawauzi, basi mwacheni.
Unajua Masharubu, mzee Sadi anatukera sote pa kijijini.
Ndio.
Wewe ndasema, wewe ndasema nini huyo
Lakini
Sasa wewe mbona
ndasema?
mzee Sadi
Sasa na
mkali?
Sasa mimi
Sasa mbona unakuwa mkali wewe?
wewe mbona
Tumekuja kuzungumza
hili la wote.
Mzee Sadi anakuaje?
Kibacha.
Kwa sababu tumeitana wenyewe tukae tuzungumze tujue tunafanya nini.
Anapotembea anaenda kwa mmoja mmoja. Saizi macho mzee Sadi yapo kwa Kibacha.
Sasa wewe unaanza kuwa mkali.
Msikiliza nani? Mazungumzo nilionao mie nachukua maamuzi mikononi mwangu. Mie nampiga mapanga, shughuli maliki.
Basi wewe nenda.
Wewe
Basi
basi mimi nakwambia
nenda.
Wewe nenda.
usije
mie naona
Basi haya.
ukanifuata.
mwamuogopa.
Kuja hapa kwa kutaka
Wewe nenda. Wewe nenda.
Mwamuogopa huyu.
Wewe
Usije
ushauri, sasa
nenda.
Sasa
ukanifuata.
hutaki.
mie nitakaonesha design. Mjue kama mie ni muhuni wa kitambo, si muhuni wa leo.
Pamoja na hayo
Wenze sharubu muhuni wa kwenye TV, wa kuona watu kwenye TV wafanya uhuni na wajiona muhuni.
Masharubu mwachende, mwachende.
Umuhuni.
Wewe ungekuwa
We
Wewe nenda.
muhuni
nenda.
Wewe nenda.
usingetupata katuomba ushauri.
Kibacha Kibacha
Wewe nenda.
Wewe muhuni unatufuata unatuomba ushauri, uhuni gani ulionao?
Kibacha.
Mwache, mwache aende.
Nasemaje? Hebu tumwacheni ili swala peke yake, tumwacheni. Kila mtu aende zake. Uone? Kila mtu aende zake.
ataliweza wapi?
Mwacheni peke, kwani si ndio anaandama?
Ehe, Kibacha ule dada. Sikia sasa.
Mzee Sadi sikiliza.
Nisikilize Kibacha, nisikilize, usitake kunichafua. Bibi, nimesikia vizuri ile majlisi yenu mloweka pale. Alafu wewe ndo unakiashuo na ubea ubea kibelebele, eti wewe unataka kumuhujumu mzee Sadi.
Usikatae, usikatae.
Ehe, kweli sasa
Wewe umeweka majlisi kwa mzee Sharubu, na majlisi yenu mmezungumzia mimi mlichome moto, sijui mlifanye nini.
tunaweka kikao kwetu kujadili, maana kushatukifu kuntufika hapa.
Sasa sikiliza sasa, mimi nakwambiaje Kibacha, kama wewe mjanja, sasa mimi ndio mjanja wako zaidi.
Usinitishe, mesha kufaganza sasa. Jana kwamba
Atuoneshane, au sio?
nini wewe utakalo nini?
Sawa. Ngoja sasa nikuoneshe design ambayo hujawahi kuiona,
Sasa mzee Sadi usifikishane huko, vitu vyazungumzika hapo. Tuweza vizungumza vikamalizika. Hapa sivyo. Sasa wewe ukining'ang'ania kwamba lazima mimi unifanye kitu kibaya, unifanyie hivi.
na kijiji kizima hichi watashangaa.
Sasa wewe kunkusudia tu tena unifanyie hivyo utakavyofanya. Mzee Sadi fanya ishi hayo.
Hakuna kukusamehe. Kusamehe nini wewe? Si umenipangia mimi kuniua?
Mzee Sadi basi, mzee Sadi. Basi mzee Sadi hayo.
Hakuna haja ya kupiga magoti, mimi sikusamehe. Hakuna kabisa hiyo, mzee Sadi hajawahi kusamehe kama hivyo.
Basi mzee Sadi.
Tulia nikuoneshe design. Sasa.